أنا مسلم، ديني الإسلام وتحيتي
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye halaka ya 20. Miongoni mwa mambo ambayo yenye kumfanya huyu bin Adam awe atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wanaopigana katika njia yake kwa safu. Naam, wanapambana pamoja na maadui zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kutaka kukiinua kilima cha la ilaha illa Allah. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mtu anapigana kwa ajili ya kutaka kudhihirisha ushujaa wake na mwingine anapigana kutaka kukihami kijiji chake, ni nani ambaye kwamba anahesabika kwamba yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwenye kupigana kwa ajili ya kutaka kukiinua kilima cha la ilaha illa Allah, huyo ndio yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallam. Linalotakaniwa ni nia, na ndio mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara zote anaangalia na anatizama kwa binadamu. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, huenda ukasema ya kuwa lakini kwa sasa hivi hakuna kupigana, hakuna mapambano na maadui. Ninakwambia kwamba maadui wako wengi sana, na adui wa kwanza mkubwa kwako wewe ni nafsi yako. Adui wa pili ni matamanio ya nafsi yako, bali ambaye ni kiongozi wa hawa wawili ni sheitani. Pambana na hawa maadui watatu. Allah asema, hakika ya sheitani kwenu nyinyi ni adui na nyinyi mfanyieni uadui. Pambana na hawa watatu ili uilazimishe nafsi yako taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiweza kulifanya hilo, utakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba waliopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakawekwa katika daraja ya juu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakase nia zetu na ajalie kila tulifanyalo liwe ni kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum.
أنا مسلم لا أعتدي، لا أرضى بهتانا، بالخير قد مدت يدي صدقا.